Stori kubwa barani Afrika hii leo ni bwana Diarra. Diarra amekuwa kitrendi kwenye peji mbalimbali maarufu barani Afrika, na hii ni baada ya kufanya maajabu hapo jana. Bila shaka jana Diarra ameibuka shujaa kweli kweli. Mchezo ambao ulikuwa mgumu sana kwa Mali baada ya kupata red card dakika ya 16, lakini waliweza kujitahidi kukaza mpaka dakika ya 88 ndipo wakaruhusu goli, lakini bado haikuwafanya wakubali, wakapambana dakika ya mwisho zile za nyongeza. Mali ikarudisha goli hilo ikawa 1-1, kitu ambacho ikawafanya waongezewe dakika 30 ambazo pia Mali wakakaza licha ya kuwa pungufu, wakaendelea kukaza na game ikaisha kwa 1-1, wakaingia kwenye matuta. Hapo ndipo Diarra ameonyesha ubora wake, ameonyesha ushujaa, ameonyesha yeye ni kipa wa kimataifa, anapaswa kuibeba Mali mgongoni, na bila shaka Diarra amefanya kazi yake ipasavyo, na ndio ambayo imefanya atrendi kweli kweli kwenye social media na peji mbalimbali maarufu barani Afrika. Diarra akachukua penati mbili ambazo zilifanikisha timu yake ya Mali kutinga hatua ya robo fainali. Bila shaka Diarra ameonyesha jinsi gani yeye ni mkubwa katika soka la Afrika. Bila shaka kwa hapa Tanzania tunamchukulia poa ni kwa sababu ya ushabiki wetu, lakini kiukweli Diarra ni daraja lingine katika ligi ya Tanzania. Hatuwezi kumfananisha na golikipa yeyote yule. Mpaka wakati huu Diarra ndiye shujaa wa Mali, na kama kutakuwa na tuzo yoyote ya mchezaji bora wa mpaka sasa hivi katika timu yao ya taifa ya Mali, basi anapaswa kuichukua Diarra kutokana na kazi aliyoifanya. Tumezoea akifanya makubwa katika ardhi ya Tanzania, lakini kwa sababu ya kuchukulia poa vitu tunamchukulia kawaida sana Diarra, lakini kwa sasa hivi bila shaka ametuma salamu kwamba yeye ni kipa wa aina gani baada ya kuifanikisha timu yake kutinga hatua ya robo fainali kwa kuchukua penati mbili za wachezaji wa Tunisia ambao ni wachezaji wakubwa na wanacheza ligi kubwa Afrika pamoja na huko duniani, lakini haijamzuia yeye kuzichukua hizo penati mbili na kuifanikisha klabu, amini timu yake ya taifa kutinga hatua ya robo fainali. Leo ni mshike mshike Tanzania dhidi ya Morocco. Bila shaka tunapaswa kuiombea, tunakwenda kukutana na kigogo, lakini pia ukizingatia akiwa yuko nyumbani kwake, yeye ndio mwenyeji. Na mwanafamilia, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya Mam Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.